Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zimefanywa upembuzi yakinifu kwa ajili ya kuweza kusikia kila ambacho kinastahili. Mwandaaji na msimuliaji wa leo naitwa Manyanya Zakaria, ambao unaweza ukanipata Facebook na Instagram kwa jina la Manyanya Zakaria, na usahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo nenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kujua simulizi mbalimbali ambazo kufanya uweze kujua mengi ambayo huyajui. Siku ya leo nakuletea simulizi au historia ya kweli kabisa ya mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania ambaye alivuma kweli kweli kwa takribani zaidi ya miaka 20, huku safari yake ya mziki ikikumbwa na misukosuko kadhaa ambayo utaweza kuifahamu kwa ufupi. Simulizi ya leo ambayo utaenda kuisikia inaenda kwa jina la Mwansasu, ambayo inamhusu mwimbaji mkongwe na nguli kweli kweli wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Huyu sio mwingine bali ni marehemu Ephraim Rayton Mwansasu. Ephraim Rayton Mwansasu ni mwimbaji wa nyimbo za Injili nguli na mkongwe kweli kweli katika tasnia ya muziki huo nchini Tanzania na hata ukanda wa Afrika Mashariki, ambaye alizaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 1974 katika maeneo ya Isanga jijini Mbeya, huku elimu yake ikiwa ni ya kidato cha 4, ambapo baada ya kumaliza kidato hicho hakupata nafasi ya kuendelea na masomo, hivyo alianza kujishughulisha na shughuli na biashara ndogo ndogo, ikiwemo pia kupiga debe stendi ya Kabwe na Mwanjelwa kwa lengo la kujiingizia kipato ili kukidhi mahitaji yake. Na kuna wakati aliwahi kufanya kazi za kuchimba dhahabu katika migodi ya Chunya mkoani Mbeya. Marehemu Mwansasu alibahatika kuoana na mwanadada mrembo ambaye alijulikana kwa jina la Priska Ephraim, na alifanikiwa kupata watoto wanne ambao ni Emmanuel ambaye ndo mtoto wa kwanza kuzaliwa, ambaye kwa sasa ni nabii na mwanzilishi wa huduma ya Assembly of Saints ambayo inapatikana jijini Dar es Salaam. Na baada ya kifo cha babake Mwansasu, Nabii Emmanuel au Emoze amekabidhiwa makanisa baba yake huyo kama msimamizi na kiongozi mkuu wa makanisa hayo. Mtoto wa pili alijulikana kwa jina la Msunju na watatu akiitwa Zemo, huku mtoto wa mwisho akijulikana kwa jina la Totoze, ambaye ndo mtoto pekee wa kike katika familia hiyo. Mwansasu katika maisha yake hakuwahi kuwaza ipo siku moja atakuja kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania, kwani hazikuwa ndoto zake kabisa, bali aliwaza kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa duniani, lakini ndoto hizo ziliyeyuka kutokana na Mungu kumuita katika huduma ya uimbaji na uchungaji. Mnamo mwaka 1996 marehemu Ephraim Rayton Mwansasu, na wakati walikuwa wanasali katika kanisa la Baptisti katika jiji la Mbeya, akiwa katika harakati zake za biashara, alikutana askofu na mwimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania Jangalasoni, ambaye kwa wakati alikuwa anavuma kweli kweli, ambaye alikuwa amealikwa kuimba na kuhubiri katika mkutano mkubwa kwa mchungaji Kasunga Nikela mkoa wa Mbeya. Ndipo marehemu Mwansasu hakusita kumfuata na kumwambia Jangalasoni, natamani sana kuimba ila sijui nifanyeje, ambapo alimwambia kuwa kuanzia sasa utakuwa mwimbaji mkubwa. Hayo ni maneno ya Bishop Jangalasoni ambaye alinieleza baada ya kumuuliza namna ambavyo aliibua kipaji chake. Kutokana na maombi na baraka ambazo alizipata Kutoka kwa askofu mkuu wa makanisa Hope for All Nations, kwa kifupi Hofan Jangalasoni, ndipo safari yake ya kumtumikia Mungu ilianza katika njia ya uimbaji. Na alipofika mwaka 1997 alianza harakati za kutengeneza albamu yake ya kwanza na kufanikiwa kuiachia mwaka 1998 ambayo ilienda kwa jina Tunatesa kwa Zamu, ambayo anakiri kuwa ndio ilimfanya aweze kualikwa katika kila kona nchi na nje ya nchi, huku akialikwa zaidi katika taifa la Kenya katika miaka 2000, na wimbo Tunatesa kwa Zamu ukimtambulisha zaidi. Na kwa mara ya kwanza kabisa alitambulishwa na Askofu Jangalasoni nchini Kenya, ndio ikawa lango la kudumu zaidi nchini humo. Baada ya albamu ya kutamba na kuenea zaidi katika ukanda wa Afrika Mashariki na ukanda wa Kusini mwa Afrika, mwaka 2002 aliachia albamu yake ya pili ambayo ilienda kwa jina la Umepoteza Namba, ambayo kuweza kufanya vizuri, hali iliyopeleka kuitoa sokoni albamu hiyo. Na mwaka uliofuata 2003 aliachia albamu yake ya tatu ambayo ilienda kwa jina la Msigombane Wana wa Mungu. Na albamu hiyo ilimfanya akae kimya kwa muda mrefu katika huduma yake ya uimbaji. Hii ni baada ya askofu mkuu na mwanzishi wa makanisa ya EAGT nchini Tanzania, marehemu Moses Kulola, kumkabidhi kanisa na kumsimika rasmi kuwa mchungaji katika maeneo ya Riverside jijini Dar es Salaam mwaka 2004. Katika huduma ya uchungaji ilimfanya achelewe kuachia albamu ya 4 ambao alikaa zaidi ya miaka 6. Ndipo ilipofika mwaka 2011 akaachia albamu yake ya 4 ambayo ilienda kwa jina la Wosia wa Baba Unaniliza, ambayo nayo iliendelea kuteka hisia za watu wengi wapenda Injili na wale ambao ni wapagani kwa kuzipenda nyimbo zake, na wengi wao kuwabariki na kuwaponya katika maisha ya kimwili na kiroho. Mwansasu ni mwimbaji ambaye alifanikiwa sana kuliteka soko la muziki wa Injili nchini Tanzania kutokana na sauti yake ya uimbaji, uandishi wa mashairi mazuri na staili ya kucheza ambayo ilipenya kiwepesi sana katika jamii, hususan ambao wanaijua lugha ya Kiswahili, ambapo wengi wao walionekana kuguswa na nyimbo zake ambazo aliimba kwa lugha ya Kiswahili na Kinyakyusa. Baada ya kuhudumu katika kanisa la EAGT kwa zaidi ya miaka 13, ilipofika mwaka 2016 marehemu Ephraim Laitoni Mwansasu alianza harakati za kufungua huduma yake ambayo ilienda kwa jina la Hosanna Assemblies of God, ambayo ilizidi kushamiri katika miaka 2018 na kufanikiwa kuwa na matawi ya huduma yake zaidi ya 24 kwa jiji la Dar es Salaam, huku pia huduma yake ilienea zaidi pia katika maeneo ya mikoa ya Mbeya na Songwe na baadhi ya nchi za Afrika Mashariki kama vile Kenya, Uganda na Burundi. Kitendo cha Askofu marehemu Mwansasu kujitoa katika kanisa la EAGT, mambo mengi sana yaliibuka na kujikuta amekuwa na SKENDO nyingi sana ambazo kwa mujibu wa dansa wake wa karibu ambaye kwa sasa ni mchungaji Rich Mwasomola anadai kuwa tuhuma ambazo watu walikuwa wanazisikia ikiwemo za uzinzi, kujiunga Freemason na kadhalika, ilikuwa ni lengo la baadhi ya watu ambao walikuwa na lengo la kumchafua, lakini ukweli ni kwamba ni mtumishi ambaye amejaliwa neema ya ajabu sana na unyenyekevu wa hali ya juu, na mara nyingi aliutumia muda wake mwingi kufunga na kuomba ili aseme na Mungu wake vizuri. Kwa mujibu wa maelezo ya mchungaji Rich Mwasomola, alinieleza kuwa kuna wakati Askofu Mwansasu alikuwa anaenda kuhudumu sehemu za mbali na asilipwe chochote, na hajawahi hata siku moja kubagaini mambo ya kulipwa ili akahudumu. Hii ni kutokana na huduma yake ambayo Mungu aliachilia kwake ya upendo na huruma iliyojaa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hivyo Mungu alikuwa anamtumia kwa kiwango kikubwa mno, kwani kuna baadhi ya maeneo ambayo alienda kuhudumu watu walikuwa wanafunguliwa kwa Wa kuponywa, wengine wakilipuka mapepo. Mchungaji Rich Mwasomola anaeleza kuwa wakati akiwa dansa amebahatika kuzunguka katika mataifa kadhaa akiwa na Mwansasu, yakiwemo mataifa ya Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Malawi, Zambia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Zimbabwe na nchi zingine nyingi. Dunia nzima iligubikwa na majonzi makubwa ilipofika siku ya Jumapili ya tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2021, baada ya taarifa kuenea kila kona kuwa mwimbaji mkongwe na Askofu Ephraim Brighton Mwansasu amefariki dunia, hali ambayo ilizua taharuki kwa wakereketo wa Injili ambao wengi wao walidai kuwa huenda sio kweli, kwani kuna wakati baadhi ya watu walishawahi kuandika habari hizo za kwamba Mwansasu amefariki dunia kwa miaka nyuma, hivyo watu walidhani ni za kubumba. Kumbe ukweli ni kwamba Mungu alikuwa ameitenganisha mwili na roho, kwa maana ya kwamba alikuwa ameaga dunia, na wengi wao wakidai kuwa huenda Mungu kamwita ili akaimbe pamoja na malaika. Askofu Mwansasu alifariki dunia kwa tatizo au ugonjwa wa moyo ambao ulikuwa unamsumbua kwa muda mrefu, hivyo juhudi za kupambania uhai wake ziligonga mwamba kutoka kwa madaktari wa hospitali ya Boch jijini Dar es Salaam, ambapo alipelekwa siku ya Jumamosi ya tarehe 28 ya mwezi wa 8 2021 kwa ajili ya matibabu, lakini ilipofika siku ya kesho yake akawa amefariki dunia. Akiwa ananihadithia moja mtu ambaye alikuwa yuko karibu naye ananiambia kuwa Askofu Mwansasu alipata mafanikio makubwa kimwili na kiroho, ikiwemo kumiliki mashamba makubwa, magari kadhaa na vitu vingine vingi vya thamani. Hivyo anakiri wazi kuwa Mungu alimbariki sana mtumishi wake. Kwa mujibu wa maelezo ya mwimbaji nyimbo za Injili nchini Tanzania Boni Mwaitege, ambaye alikuwa dansa wake kwa miaka kadhaa, anamweleza kuwa marehemu Mwansasu ndo mwimbaji ambaye amemfanya aanze kuimba na kupenda mziki wa Injili nchini Tanzania kwa kufundishwa vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na huduma ya kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Huku Askofu Jangalason humwita babu, kwani yeye kipawa chake kiliibuliwa na Mwansasu, huku Mwansasu naye kipawa chake kiliibuliwa na Jangalason. Moja moja ambayo aliwahi kuyafanya marehemu Mwansasu, alipoulizwa juu ya kuwa na nyimbo nzuri, alieleza kuwa ni neema ya Mungu ambayo Mungu aliachilia kwake, ndio maana nyimbo zake zinaishi kizazi hadi kizazi na kuwabariki maelfu ya watu duniani kote. Ambapo pia alipoulizwa juu ya kuacha kuimba mziki wa Injili baada ya kuwa askofu wa makanisa Hosana Assemblies of God, alisema hawezi kuacha kwa maana ndio kitu cha kwanza kilianza kabla kuwa mchungaji, hivyo lazima ataendelea kuimba mziki wa Injili. Moja ya maneno yake ambayo alishawahi kuyasema kuwa uimbaji ni huduma kubwa sana ambayo waimbaji inatakiwa kuiheshimu, kwani ukiitendea haki Mungu atakulipa katika maisha ya kimwili na kiroho. Hivyo alieleza kuwa hapendi kuwalisha chakula kibichi au ambacho ni kichafu, kwa maana huduma yake ya uimbaji lazima ifanywe kwa umakini, kwa kumshirikisha Roho Mtakatifu na kwa mnyenyekevu wa hali ya juu, ili wafuasi wake waendelee kubarikiwa na kuwa si waimbaji wanaochipukia kwa sasa, wasiwe na kiburi, majivuno, na wawaheshimu mashabiki zao, kwani Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. Marehemu Mwansasu, maneno mengine ambayo aliwasihi waimbaji ni kuacha tabia ya kuomba hela. Wanapokuwa wamealikwa kwenda kuhudumu, wanaanza kubageni hela kwa ajili ya kulipwa kabla ya kuanza kuhudumu makutano au makanisani. Wosia wa baba: msigombane wana wa Mungu, tunatesa kwa zamu, umepoteza namba, kyanala ikitima, heri wenye moyo safi, tutawini. Dunia inapita na gonjea wakati, na nyimbo zingine nyingi. Ni nyimbo ambazo zilimfanya marehemu Ephraim Brighton Mwansasu kupendwa na watu wote, kwa maana watoto, vijana na wazee.
Hivyo ni mmoja mwimbaji ambaye ameacha kovu kubwa sana katika tasnia ya muziki wa Injili nchini Tanzania. Marehemu Ephraim Rayton Mwansasu, mwili wake ulipumzishwa katika nyumba ya milele mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 katika makaburi ya Isyesye jijini Mbeya, na ameacha mjane na watoto 4. Na hapa ndipo mwisho kabisa wa historia ya usimulizi ya kweli ya mwimbaji mkongwe na nguli wa nyimbo za Injili ambaye pia ni askofu na mwanzilishi wa makanisa ya Hosanna Assemblies of God nchini Tanzania na nje ya nchi, ambaye huenda bado endelea kuimba na malaika huko mbinguni, na ameacha alama kubwa sana katika huduma ya uimbaji na kovu kubwa sana kwa wanambeya, ambayo ilikuwa kama nembo ya uimbaji wengi, huku wengi wakiimba kama yeye. Hivyo niseme tu kwamba Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Simulizi imeandaliwa na Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Rich Mwasomola ambaye ndo alikuwa dansa wake wa miaka mingi. Naomba usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria ili uweze kukutana simulizi mbalimbali ambazo zitakufanya uweze kujua ambayo ulikuwa huyajui. Asante, uwe na siku njema.